Leo sisi wazee wa jamii ya Kisomali tumekuja hapa kuzungumza juu ya maneno ambaye imesemwa na Justin Muturi, Minister for Civil Service. Juzi alitamka maneno ambaye mtu wa umri yake hafai kusema. Anashambulia watumishi ya serikali. Tunataka kumwambia Bwana Muturi, wakati yeye alikuwa spika ya bunge ya Kenya, ndio anti-terrorist bill imepitishwa. Yeye alikuwa spika. Hiyo sheria haiwezi shika kabila moja. Watu wengi walikuwa wanafikiri sisi jamii ya North Eastern Province ndio itatudhuru. Kweli imetudhuru, lakini hata wengine imewadhuru. Maana sheria ni kama kisu ile ambaye upande yote mbili ina ukali, inakata. Sisi tunataka kusema hivi, maneno ya Bwana Muturi si maneno mzuri, si maneno ambaye italeta umoja ya hii nchi, si maneno ambaye tunatarajia mzee Muturi. Mimi najua historia yake. Yeye alikuwa magistrate. Mara ya kwanza wakati alitoka university amekuwa district magistrate, akawa mjumbe, akawa speaker, akawa attorney general. Yeye leo ni waziri. Ni cheo mbili tu nabakia yeye, president na vice president. Mtu ambaye amefika hiyo kikao kuzungumza kama mwendawazimu haifai. Sisi tunataka kusema hivi, jamii ya Wasomali, wale watu ambaye wamechukuliwa na serikali under anti-terrorist law ni nyingi. Ijara constituency ambaye mimi natoka, mpaka leo watu nne hatuna. Walikuwa tano, moja narudishwa juzi. Sisi bado sema fulani ndio alishika. Hiyo ni maneno moja. Mimi namwambia watu ya Kenya, Kenyans, hii nchi Mungu ametupatia. Tulinde hii nchi, tuvumiliane. Ya pili, kwa miaka 63 utawala ya hii nchi imekuwa chini ya region mbili tu, Moi, Ruto, Kenyatta, mtoto yake Kibaki. Sisi wengine tunavumilia. Sasa kama hatuwezi kuvumiliana as a community, as a country, elders like Muturi kama wanaweza zungumza maneno ya kutenganisha hii nchi, we have several options. Option ya kwanza, wakati hii nchi ilikuwa inapata uhuru 1963, Lancaster House Conference, KADU ilisema makabila kubwa ni kama papa ambaye iko kwa bahari na meza ile samaki ingine. Sisi tutamezwa. Ngala, Ronald Ngala, Robert Matano, Benjamin Maisori Itumbo, Daniel Moss, William Murgor, wale watu wa KADU, hata Moi alikuwa KADU. Unasikia? Tuta revisit constitution. Hii constitution hapana kitu ingine, ni kitu ambaye sisi tulitengeneza Bomas. Tutauliza watu wa Kenya turudie, to amend constitution ili tuwe na federalism, regionalism ambaye kila jamii itakuwa na serikali yao. Hii inaitwa devolution. Ni upuzi, hatutaki, haina maana, haisaidii ile makabila kidogo kidogo. Tunataka katiba irudiwe, tuwe na federalism. Hiyo ni option moja. Option ya pili, Kuna nchi ambayo watu yake hawasikizani kama Lebanon. Kila jamii inapewa nafasi moja. Christian Maronite wanakuwa president, Sunni Muslim nakuwa prime minister, Druze nakuwa speaker, Alawite nakuwa chief justice. Unaona? Inagawanywa. We can also do that in this country if we are not prepared to tolerate one another. Kama hatuwezi vumiliana kama jamii, tunaweza kufanya hiyo. Kuna option nyingine ya tatu. Tubadilishe katiba, president iwe rotation. Kila jimbo anashikilia miaka 5. Lakini hakuna kabila naweza lalia kabila ingine. Hakuna. Tena mimi nataka kumwambia Muturi na wale watu ambaye wanafikira kama yeye. Mara ya kwanza wakati Kibaki tulimchagua, Wakikuyu wengi walimchagua Uhuru. Si alikuwa president? Au hakukuwa? Si amekuwa president? Tunaweza chagua mtu bila nyinyi. Tunaweza chagua. The records are there. Wakati Raila amesema Kibaki tosha, Wakikuyu 90% wampigia kura Uhuru. Si Kibaki akawa president? Nani tashika mkono yetu leo tukifanya namna hiyo? Kwa hivyo ile maneno mimi nataka kusema ni ya kuwa Mungu mfalme alitupatia nchi mzuri inaitwa Kenya.